Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Morning Light asubuhi ya leo. Ninamshukuru Mungu aliyetupatia neema hii ya kuweza kuiona siku mpya tena aliyoifanya, na mimi binafsi nayo shukrani nyingi mbele za Mungu nikiwa niko tayari kushirikiana wewe ujumbe wa siku ya leo. Ninaitwa Eliab Sentozi kutoka kanisa la Gilgali Mwanza. Ninaomba tufungue moja kwa moja katika kitabu cha Zaburi sura ya 104 mstari wa 33 na mstari wa 34. Zaburi sura ya 104 mstari wa 33 na wa 34. Biblia inasema, nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi na nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake, mimi nitamfurahia Bwana. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ujumbe ambao nataka niuseme katika siku ya leo unasema kwamba maisha yenye makusudi ni muunganiko wa kila siku zenye makusudi, au maisha yenye makusudi ni muunganiko wa siku moja moja zenye makusudi. Muunganiko wa siku moja moja zenye makusudi ndizo zinazosababisha maisha yenye makusudi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwandishi wa Zaburi katika mstari hii miwili ambayo tumeisoma sasa hivi anaonyesha wa kusudi lake au kusudi atakaloliishi maadamu anaishi. Wakati anaishi, ataishi katika kusudi gani? Ule ujumla wa maisha yake wa kuishi kwake utasababishwa na kila siku ya kuishi kwake ataishi ndani ya kusudi gani? Kila siku moja moja ya kuishi kwake atatumikia kusudi gani? Kipaumbele cha maisha yake kitakuwa kimejielekeza kwenye kusudi lipi? Sasa kila siku ya kuishi itakuwa inatumikia kusudi hilo, na mwisho siku moja moja zitakapokwenda kuungana baadaye kutengeneza ujumla wa maisha yake, atakuwa kwa ujumla amekutumikia hilo kusudi, atakuwa ametumikia hayo makusudi. Kusudi laweza kuwa moja, makusudi yanaweza kuwa zaidi ya moja, ambapo mtu amesema maisha yake yatayasimamia na taishi kwa makusudi hayo. Laweza kuwa kusudi moja, yaweza kuwa makusudi zaidi ya moja, lakini mtu amedhamiria, amejitambua na ameyatambua na amemwelewa Mungu pia kwamba Mungu amemweka ili atumikie makusudi gani. Hakuna jambo ambalo ni hasara na maisha ambayo ni hasara kama kuishi bila kujua kwamba kila siku Mungu akikupa siku, kila wakati unapoamka Mungu amekupa siku, amekupa siku kwa kusudi gani? Mungu, unapoona Mungu amekupa wiki, amekupa wiki kwa kusudi gani? Sio tu uishi ule unywe ulale, amekupa wiki kwa kusudi gani? Mungu akikupa mwezi, mwezi huo ni kwa kusudi lipi? Na Mungu akikupa mwaka, mwaka huo ni kwa kusudi lipi? Mungu akikupa kuishi muongo mzima, umeishi muongo mzima katika kusudi lipi? Ni mambo gani ukiangalia unaona umemaliza muongo mmoja, yaani miaka 10. Huo muongo mmoja, yaani miaka 10, nini ulikuwa unakiishi? Ulikuwa unaishi kitu gani katika hiyo miaka 10? Nini umeishi? Nini umekiishi ndani ya miaka hiyo 10? Leo tumeamka, ni tarehe ya leo kama tunavyojua ni tarehe 16 ya Oktoba. Nini umekiishi katika siku hii? Nini umekiishi? Nini unaweza kusema kwamba umekiishi siku hii ya leo? Nini umekiishi? Mungu wa mbingu na nchi akikusaidia kutambua kwamba unaishi kitu gani siku ya leo, utaishi kitu gani? Umeamka sawa, utaishi nini? Utaishi kwa kipi? Nini kitabeba kusudi lako la siku ya leo? Nini utakisimamia?
Mwandishi anasema mimi nitamuhimidi Bwana, nitamsifu Bwana as long as I live, maadamu ninaishi. Yaani jambo la kumsifu Bwana si jambo la kuuliza, si jambo la kutafuta. Jambo la kuimba, kumwimbia Mungu si jambo litakuwa la kubahatisha kwenye maisha yangu. Najua tu kwamba nikipewa siku tu kwamba naishi, jambo la kwanza ni kuimba utukufu na sifa za Mungu. Hilo ndio sababu ya kwanza. Mengine yote, nitaenda kazini, nitakula, nitafanya nini, lakini kwa kweli kwamba nimeona siku nyingine, nimejaliwa kuishi, nitaimba, nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi, nitamshangilia Mungu wangu maadamu niko hai. Nikishaona tu bado tena Mungu ameniongezea uhai. Mwandishi huyu anasema ni kwa sababu ameniongezea fursa ya kumshangilia, na mimi nitamshangilia nikiona amenipa tena nafasi nyingine ya kuwa hai. Maana yake nimekuwa hai ili niongeze na mimi kumshangilia tena. Kwa kila siku alikuwa akiongeza kiwango chake cha kumwimbia Bwana na kumshangilia, kwa sababu alikuwa anajua kusudi namba moja la kuishi kwake ni kumshangilia Bwana, ni kumhimidi Bwana, ni kumwimbia Bwana. Na lingine la pili atasema kutafakari kwake kutakuwa kutamu kwa sababu atamfurahia Bwana. Kwa siku ya jambo la pili linaloendana la kwanza la kuimba ni meditation. Jambo gani anatafakari? Anatafakari wema wa Bwana, uzuri wa Bwana, anamtafakari Mungu, na kwa sababu anatafakari positive, anatafakari si mambo Mungu hajafanya, si mambo Mungu amemwingiza kwenye matatizo. Kuna watu udhani Mungu anawaingizaga kwenye matatizo, na kwa hiyo badala ya kumsifu ya kumwona Mungu katika namna chanya, wanamwona Mungu katika namna ya hasi. Badala ya kumwona Mungu kwenye wema wake, wanaona Mungu katika matatizo walionayo. Hawamwoni Mungu katika mafanikio walionayo, wanamwona Mungu zaidi katika matatizo na shida walizonazo. Matokeo yake Mungu hawezi kutafakariwa kwa wema, anatafakariwa kwa kutojali, kwa kutosaidia, kwa kutojibu maombi na kadhalika. Lakini maandishi anasema mimi nitafurahia Mungu, nitatafakari kwa utamu, yani tafakari zangu zitakuwa zenye utamu kwa Mungu. Nitakuwa na namna yangu ya kutafakari itakuwa ni tafakari inaona utamu wa kuwa na Mungu, inaona utamu wa Mungu kwenye maisha yangu, na kwa sababu hiyo nitakuwa namfurahia, kwa sababu naona utamu wa Mungu, na tafakari utamu wa Mungu, utamu wa kuwa na Mungu ndicho kitu ambacho kitatawala meditations za kwangu, namna nitakavyokuwa na tafakari, nitakuwa na tafakari namna Mungu alivyomtamu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hayo ni makusudi. Huyu mtu anasema nikiona siku tu imetokea na Mungu amenijalia kuiona nikawa ndani ya hiyo siku, hayo ndio mambo naanza nayo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hayo ndo mambo mimi naanza nayo. Nikishagundua tu kwamba Mungu ameniongezea siku, naanza na hayo. Namshukuru Mungu kwamba na mimi amenipa neema hii kwamba nikishaona siku imeanza, naanza kuambia ndugu zangu wema wa Bwana, na ndilo jambo naanza nalo. Naanza kuambia watu wa Mungu neno la Mungu, naanza kuambia watu wa Mungu namna wanavyoweza kumwona Mungu zaidi, namna wanavyoweza kuona wema wa Bwana zaidi. Na mimi ndio jambo naanza nalo, ndio makusudi. Nikiamka naanza na hilo, naanza kuwaza leo niwaambie nini ndugu zangu, leo niwahubirie nini watu wa Mungu, leo niwatieje moyo watu wa Mungu, leo niwape uelekeo gani wa maisha yao kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo na mimi naona kwamba ni jambo la msingi sana, ni jambo la muhimu sana kujua kwamba Mungu unaponiongezea siku, ni kwa sababu gani umenipa siku, ni kwa sababu gani nitumikie kusudi gani kwa hii siku ulioniongezea. Totality au ujumla wa siku kadhaa ambazo mtu anaenda kuishi katika makusudi kila siku zinaunda mwaka au mwezi ambao mtu anaishi ndani ya kusudi la kimungu, na mwezi mmoja moja ambao mtu anadumu katika kuyaishia makusudi maalum ya kimungu Inaunda mwaka mzima ambao mtu ametembea ndani ya makusudi ya Mungu. Muongo au mwaka ambao mtu ametembea, miaka ikijumlishwa ambayo kila mwaka ameuishi ndani ya kusudi la kimungu, inaunda muongo mmoja ambao mtu ameuishi katika kusudi la kimungu, akilitumikia, akitumikia makusudi fulani, maisha yaliyotawaliwa na makusudi, yanayoongozwa na makusudi, na ujumla wa miongo kadhaa ambayo mtu ameishi ndani ya makusudi inaunda maisha ya mtu yaliyoishi ndani ya makusudi. Na mtu akiwa na maisha yenye makusudi siku zote hataishi maisha yasiyo na mpangilio. Mtu anaishi ndani ya makusudi hataishi maisha yasiyo na achievements, yasiyo na kufanikisha vitu fulani. Watu wanaoishi bila kufanikisha jambo lolote ni kwa sababu jumla ya siku zao hazikuishi ili zifanikishe jambo lolote la siku. Ndio maana jumla ya wiki nzima wanaimaliza hawajafanikisha jambo lolote, na baadaye jumla ya mwezi mzima wanaumaliza hawajafanikisha jambo lolote, na jumla ya mwaka mzima wanaumaliza hawajafanikisha jambo lolote, na jumla ya mwaka mmoja wanamaliza muongo mzima hawajafanikisha jambo lolote, na miongo kadhaa wanamaliza maisha yao yote hawajafanikisha jambo lolote la maana. Ni kwa sababu hawakujiweka katika namna ambavyo wanajua katika siku wapo kwa ajili ya nini, wamepata siku moja kwa ajili ya nini, waitumieje kutimiza kusudi lipi. Ukishindwa kuona siku moja uliopewa na Mungu, unatakiwa kutimiza kusudi lipi? Unatakiwa kuishi hiyo siku kwa kusudi lipi? Ujue pia utamaliza wiki ambayo hutajua umeitumia kwa kusudi lipi, na bado utamaliza mwezi ambao hutajua umeuishi kwa sababu zipi, na bado utamaliza mwaka ambao hutajua umeuishi kwa sababu zipi, na baadaye utajua utamaliza muongo mzima ambao hutajua umeuishi kwa makusudi yapi, na bado utagundua umemaliza maisha yako yote ambao hutajua ulikuwa unaishi kwa makusudi yapi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa lazima ianzie katika kujua umepata siku ni kwa kusudi lipi. Siku uliyoipata moja kama ya leo ni kwa kusudi lipi. Hiyo itakusaidia kuwa na maisha yenye nidhamu, maisha yenye mpangilio, maisha yenye oda, maisha yenye achievements, yenye kuweza kutimiza vitu fulani, maisha yenye dira, maisha yenye mafanikio, maisha yenye makusudi. Mungu wa mbingu na nchi akupe hekima katika maneno hayo niliyomaliza kuyasema, na Mungu akupe siku njema yenye makusudi ambayo hata ukimaliza utaitafakari, utaona mambo wema wa Bwana umekusaidia kuyatimiza. Na Mungu wa mbingu na nchi akubariki katika neema hii kwa jina la Yesu. Amen. Baba Mtakatifu, naomba niseme asante kwa sababu kwa hakika nimeona uzuri wako na wema wako katika siku mpya ambayo umenipatia na umenijalia kunena na ndugu zangu maneno haya ya maana sana kwenye maisha ya kila moja. Na mimi naomba katika jina la Yesu Kristo umpe akili na ufahamu na hekima kila moja kuyaweza haya, kuyaishi haya na kudhamiria kwamba maisha yake yatakuwa katika namna hiyo niliyoisema sasa. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.